Hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Msimulizi wako ni mimi Fatia Abedi. Tunaendelea na kitabu cha Shetani wa Kibuki. Nitarudia kidogo sehemu iliyopita. Aliliangalia jumba la ZSSF lilivyoselemea na moyo wake. Kiu ya nafsi yake, uchungu ulizidi kumchungulia kila sehemu ya mwili wake. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Ngegemea shindapo, muache endendapo, rohoyo ibaki papo, ni bora kumkimbia. Hapo na pale, pale na hapo, hadi wakaingia mbuyuni. Ngoma ilikuwa imerindima, ikatapakaa eneo lote la mjini. Kwa upande wa mashariki ilienea kupitia Mchangani, Mlandege, kwa Haji Tumbo, Mwembe Ladu na kuselemea Mikunguni. Magharibi ilitandawaa Darajani, Kiponda, Hurumzi na kuishia Shangani. Upande wa kusini ikivinjari zaidi Vikokotoni, Kikwajuni na Miembeni yake. Kibuki kilishamiri mno. Kaskazi iliwavumia watu wa Malindi, Jongeani na Funguni kote. Wachezaji wa kibuki kila mmoja alikuwa akiita kibuki chake. Kibuki si kabuki, ngoma ya Kijapani, ingawa nayo ni ngoma, ila zinatofautiana. Nilivutiwa na kibuki kwa kudhani ni ile kabuki, ngoma ichezwayo usiku huko Japani. Ninajiuliza, vyereje Zanzibar na kabuki? Hatulingani kwa asili na utamaduni. Nilipoikumbuka elimu ya uraia, niliwahi kusomeshwa kwamba utamaduni una tabia ya mahamizi. Kwa vile hapa petu ni pema, kila mtu akaja na mamboi. Ilishatangazwa kitambo na yule malkia kwenye uimbaji wa taarab, Siti binti Sadi, Zanzibar ni njema, atakaye aje. Hivyo nafsi ikanipeleka kusehelea ngomani. Nikakumbuka kwamba hapo nyuma nilipata kuhadithiwa pia ya kwamba huyu kibuki ni shetani. Kibuki ana asili yake, funza aliyetokana na mabaki ya wanadamu wa Shakalava. Kwenye mabaki ya mwili ya mfalme wao huko Madagaskar, watu na imani zao wakaabudu mzimu wake. Nikashangazwa sana, ila nikaamua nisishangae. Nafsi ikanambia, Ben, hujui kama kuna watu wanaunda masanamu kwa kufinyanga udongo kwa mikono yao kisha wakayaabudu? Nikatikisa kichwa kukiri kile kilichosemwa na nafsi. Ni kweli, huyasujudia wakataka wakidhi haja zao. Hizo ndio akili za wanadamu zilivyo, kila mtu na za kwake kama nywele. Nikavaa kanzu yangu ya rangi nzuri, zawadi yangu niliyotunukiwa nilipowatembelea rafiki zangu waliohamia Omani. Nikamechisha na kofia yake, nikaelekea ngomani. Sikushangazwa sana na maajabu ya ngoma hii. Tokea nizaliwe ni mmoja kati ya viumbe wachache kwenye mgongo huu wa ardhi kwenda kuyatembelea maajabu yote saba ya dunia. Sikushangazwa na unywaji wa pombe na uvutaji wa bangi uliopitiliza. Nilisikia watu wakisema msingi wa ngoma ya kibuki ni ulevi. Nafsi yangu iliamini yote haya.
Kwanza kwa kuiona pombe madumu kwa madumu, kila mshiriki atakaye hujichotea, na idadi kubwa ya wake si waume ilivyojaa barazani wakicheza ngoma yenyewe. Nani anayebisha kuwa kibuki si shetani? Huyu ni yule jini wa bahari kubwa. Ukiniambia kuwa kasafiri kutoka Madagaskar kuja Zanzibar, sikatai. Nitakataaje na dalili zote zipo wazi? Najua pia ilipita kwenye mastakimu yake yaliyoko Ngazijani. Naikumbuka nyimbo yao, Mizuna Faizeo Muozunga Sangwa Faindani. Hii ni maarufu kwenye masikio ya wanakibuki. Hapo tena kila mtu hubeba kata, kopo au chochote kile kilicho mbele yake abebe pombe. Pombe ndiyo chano cha kibuki. Kibuki mpenda pombe huwachukua mahasharati na mabaradhuli wote wa mjini akawaweka kichwani pake. Ni nani kati yao haipendi ngoma hii? Hapana. Hii ina maslahi mapana nao. Maslahi lazima yalindwe, yalindwe hata kwa mtutu wa bunduki. Usipoyalinda yatakutoka. Kibuki ni ngoma ya wengi mjini, watoto wa mji, wajanja wanaojanjaruka. Kwa bahati nzuri, mimi sina imani na ngoma hii. Mosi, imani yangu inanikataza kabisa, haitaki wala hakubaliani na mambo haya. Pili, si wa imani ya mambo ya vurugu na mseto wa uchafu. Ati ni tiba. Tiba gani inayozidisha ndwele? Ukakasi kwa kusikia, seuze kuingia kwenye ngoma hii. Jicho langu likamuona mtu nimjuae asiyenijua. Ni mtu tumtafutaye mie na Faudhi. Ugeni wangu jichoni mwake ilinifanya nifanye kazi yangu kwa uhakika na uweledi. Nilipomuona akiingia ndani ya chumba kile baada ya huyo kibuki wake kumvaa kichwani mwake, nami pia nikamfuata. Hawakujua kabisa kama mimi si husiki na shughuli ile. Makundi yote mawili hawakuwahi kuniona, hivyo hakuna aliyeniuliza mie ni nani, nimekuja kwa niaba ya nani, au kwa nini nipo pale. Labda walidhani ni mgeni wa kila mmoja. Farida na Afande Kasim waliamini ni mmoja kati ya wahusika wa Kibuki, na mwana Kibuki aliamini ni mwenyeji wa Farida na Kasim. Lau kama mdomo ungediriki kuniuliza, ningewajibu kwa balagha na fasaha, ila kwa sababu ameufyata, nami nikauegeka. Rohoni nilikuwa na langu likiniperekecha, nalo ni kuwavua nguo hadharani waone hawana sifa. Sifa hawana za kusifika. Wasifiwe kwa lipi? Waja na laana zao. Ghafla moshi mzito uliojaa harufu ya majani mchanganyiko, ubani na udi ulikuwa umejaa kwenye chumba kile kidogo. Jicho lilinitoka kila mahala, utadhani napigwa nyungu ya korona. Hii ilikuwa biashara, lazima nivumilie jua na mvua, faida na hasara. Mtaka cha mvunguni shorti ya iname. Joto, moshi na sekeseke lake ulivyowapata. Wakapiga taire. Kibuki akaagiza pombe, wakanywa wote. Niliujua huu ni wazimu katika makundi ya wazimu walionao wanadamu wa leo. Yawaje Kibuki awaingize kwenye ng'ande hizi. Wakanywa na mimi nikatoa maji yangu nikanywa. Wakipiga funda la pombe na mimi napiga la maji, hadi wakalewa chakari. Hapo na mimi nikaingia kwenye kundi la wanafiki. Nikalewa kinafiki hali ya kuwa sina tone la pombe kinywani mwangu. Mambo mengine yanahitaji unafiki ndiyo yafanikiwe, au sio? Hapo nikawa wa mwanzo kuporoja. Sasa kuna nini kinaendelea? Kibuki, tupe habari tufahamu. Hapo nilimuona Farida na Kasim wakiwa wameshikana mshiko wa uwanjani kwenye mechi ya ushindani. Sikiliza, Kibuki leo katoa ofa, acha tustarehe we, tumepewa ruhusa na Kibuki, alisema Farida. Wote wawili, Farida na Kasim, wakakingana viganjani mwao, wakamaliza haja zao, huku mie nikigeuza uso usijaambukizwa laana, nisione, nisisikie na kupoteza hisia zangu kama wao. Sitaki niwe kama wao, sivutiki kwao, ila leo nipo kwao kwa kuyataka yao. Huyu mshikaji nani? Kama simwelewielewi. Akili za kilevi za Afande Kasim zilikaribia kunipata haruki. Taa haachi mwibai. Huyu ni askari, tena afisa wa ngazi za juu. Askari halewi viungo vyote, analewa nusunusu. Nami sikutaka waendelee na shaka yao. Nikawajibu, kama hunijui mimi kufa, kwani msiponielewa nyie si yuko anayenielewa kwenda huko. Sauti yangu ya kilevi iliwaaminisha kwamba nimelewa. Pepo wa Kibuki akawakumba wengi kwenye mji, waathirika wakawa wanaingia kwa misururu. Pisha tosha ikaimarisha mjumuiko wa watu. Wako waliolewa wasiweze hata kudhibiti haja zao. Mimi nilitilia shaka ukweli wa shetani Kibuki na ngoma yake. Niliamini kama walivyoamini Pamela Stewart na Andrew Strathern kwenye utafiti wao kuwa ngoma hii imejaa maigizo kama filamu nyingine duniani. Ni maigizo kama maigizo mengine ya kitamaduni na kijadi. Ingawa kuna kitu baina ya ukweli na uongo wa ngoma hii, mimi umenishinda kugundua ukweli wake. Ni ipi hasa dhamira yake? Ni starehe, mila, tiba au ni laana kama laana nyingine? Hata nafsi yangu yenyewe kutwa hunipigia kelele. Watazame wale wanaume hawana haya, wale si wanaume, si wameumbwa wanaume? Kwa nini wafanye yale? Kwani hakuna tena wanawake? Nafsi yangu ilisema baada ya macho yangu kushuhudia mambo mapya. Ala, kumbe yale yasemwayo kwamba yaluti yatarudi, kumbe yamerudi kweli. Ametukuka mkubwa wa daraja. Niliamua kubaki nao, japo kwamba nafsi ilinikanya, ila mimi niliikana. Sikutaka kuafikiana nafsi, japo kwamba ilikuwa ikinisumbua kwa kuniambia una msaliti mwenzako. Ghadhabu zikaniingia nami nikaijibu, koma. Ndiyo nilimsaliti kwa faida yake. Nililazimika kuwa nao kila wendapo. Hapa ndipo ulipoanza urafiki wetu mie na rafiki yao. Ila wao ni maadui zangu, kwa sababu ni maadui wa mwenzangu. Niliujaza unafiki kifua tele. Yao yakawa yangu na yangu yakawa ya peke yangu. Nilijiaminisha sana kwao, japo mie sina amana wala imani kwao. Haya hawajui, kwani yalijificha moyoni mwangu. Nilifumba jicho moja, jengine likapapasa kurasa za kitabu. Wapi binadamu na imani yake hukutana? Kitabu mwanana kilichoandikwa na Just Larson. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Unamiliki silaha? Nilimuuliza Faudhi. Ila kwa muda nilimuhisi kama anatafuta kumbukumbu. Baada ya muda akaenda ndani ya chumba. Bila ya muda akarudi. Alikuwa ametafranika, kijasho kikamwagika. Nikamkamata mikono nikamwambia, Swahiba, tulia, usiogope, nieleze. Uso wake uliiva na kuwa mwekundu. Hata maneno yalikuwa mbali naye. Kisha nikamwambia, upo salama. Nikamwonyesha bastola. Baada ya kuangalia alama zote alikiri kuwa ni ya kwake. Umeipata aje hii bastola? Mbona sikumbuki kuingia humu? Nilibaki kucheka kwa kishindo, kisha nikamwambia, matumizi mema ya ubongo yamenipa akili. Aha, kumbe. Angalau alitabasamu. Sijawahipo kufeli kwa jambo lenye manufaa. Nimeamua kukusaidia. Ben, niweke wazi. Wewe ni mpelelezi?
Umeamua kunipeleleza? Ndiyo, ila si huo unaudhani. Napeleleza kitafiti. Kwani hujui mimi kwamba ni mtafiti? Najivunia serikali yangu kunilea, kunisomesha, kisha kunipa wadhifa ya mtafiti mwandamizi. Aka Ben. Mimi sijui, licha ya kukuona na harakati zako nyingi na visuti vya Kichina. Sipendi kukwambia watu wanakudhania vibaya. Waache wadhani tu, kwani kuchunguza kwa ajili ya wengine ni haramu. Sitaacha fanya hivyo. Faudhi akabaki mdomo wazi, akakosa la kusema. Na kuomba ifungue na uhesabu idadi ya risasi. Zihesabu zipo kamili. Bastola ya Stava PPZ, bastola ya kisasa Kisebia. Akazihesabu mara zaidi ya 5. Ilionekana ikimdai risasi moja. Risasi moja. Kama ni mwizi, kwani ni asizibe zote akaniachia kesi yote? Baada ya kumwona amesawajika, nikamuuliza, umepoteza ngapi? Akanijibu, risasi moja tu. Moja tu? Upo hadhiri Faudhi? Upo timamu? Njoo nikunuse, umelewa wewe? Maneno yangu yalimfanya kuchanganyikiwa zaidi. Nikamwongeza na maneno. Habari za kuaminika ni kwamba risasi iliyomuua Makame Mbwembwe ni silaha ya Zastava PPZ. Labda si hii yangu. Una uhakika? Na hakika sijamuua Makame Mbwembwe. Sihusiki abadan. Bastola iliyotumika ni ya nani? Risasi moja iko wapi? Ben, usitake kunitiribua moyo ukaipasua nyongo yangu. Nakwambia mie sijui. Naomba tuishie hapo. Bastola ilikuwa kwenye kitambaa. Macho ya Faudhi yalitoka nje kwa mshangao. Bado alikuwa anajiuliza, Ben ameipataje bastola? Risasi moja iko wapi? Jibu la swala la kwanza ni gumu, linahitaji uchunguzi. Mweledi wa uchunguzi na hakika anajua lilipotoka. Alinitazama usoni, uso ulihitaji huruma yangu. Alitaka nimwambie nimeipataje. Nimejuaje? Risasi moja iko wapi? Sikuwa tayari kumwambia lolote, ila moja tu. Risasi yako ndiyo iliyomuua Makame Mbwembwe. Sikumwambia ninataka kumkandamiza aingie jela dawama. Fauka shaka. Nilitaka kumvua na janga zito. Pia nilitaka ajue kwamba hayupo salama. Yule aliyemwamini akamfungulia kifua chake ndiye adui wake wa kwanza, ila alilifahamu hilo. Sidhani, ila ikiwa amekipata chenye thamani bila ya kani, atashindwaje kupewa bastola? Yeye ni mlinzi kwa taaluma na vitendo vyake. Utamwambia nini Farida kwa Afande Kasim? Mkamatwa na ngozi ndiye mwenzi. Faudhi aligeuka na kunitazama vizuri. Unasemaje Ben? Hivi na wewe unashadidia niangamie? Ah, bwana wangu. Kumbe nina maadui kila pembe. Faudhi, hivi mimi nimekuwa adui? Unaijua nilipoipata bastola yako? Huu si msaada mdogo. Unataka nini kutoka kwangu? Ben, usinifanye ndondocha mie. Mimi nina akili zangu. Sijawahipo kuua wala kudhamiria kufanya hivyo. Kama unataka kunichafua, niachie maisha yangu. Nenda, mlango upo wazi. Alinisukuma nje kwa nguvu, kisha akaushindika mlango.
Nikabaki kutazamana na mlango tu. Uchungu ukanipata ukanichungulia, ila ghibu ilininong'oneza, tulia, atarudi. Usinijaze mambo yakanizidi, mengine yaachie. Na mie nikakubaliana na ghibu yangu, nikayaache yatokomee, yaende wala yasirudi tena, yapande milima kisha yashuke, na mwisho yamalizie mabondeni. Nafsi haiwezi shida, shida haizoeleki, ila wako wanenao ati shida ni jadi, wao hao ni wanafiki. Waombee wapate, wabadilike. Nafsi mwenzake ni ghururi, starehe za kupita. Wapo tuliowaona wakinuka shida zikawazonga, wakawa wanang'ong'wa na nzi kwa shida, wakawasema walionacho wana roho mbaya, wabaguzi, wanatoa kwa naizi, ashibaye hamjui mwenye njaa, hawatujali mafukara. Siku walipopata, watu hawa walifanya vitimbi zaidi ya Firauni kuliko Hamana. Waliobaki wakasema, maskini akipata muombe apate, ujue tabia zake. Kumbe umaskini na utajiri humbadili mtu tabia. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Nikasema sitarudi nyuma. Nirudi nyuma kwa lipi? Mimi Ben nimeletwa hapa duniani kuwabebea watu uvundo na mizigo yao. Sitachoka. Hii ndiyo kazi yangu, kazi niipendayo, malipo yana Mungu. Kisha nikageuka nyuma, mguu uligoma kwenda mbele, hata macho yalichukia kuangalia mbele. Akili ikaniambia, geuka nyuma, kwa nini ufutukwe? Rudi nyuma, na nafsi yake imesharudi, ameshajuta. Rudi haraka, kinyume chake ataangamia mwenzako. Nilipomtazama usoni, naye akanitazama, akanipa ishara, akaniashiria kwamba limeshachukuliwa na kutupa kwenye takataka. Nilijaribu kumtoa kwenye imani yake potofu. Nilimwita kwa mkono wangu wa kulia, kwa hofu akanikabili. Nikamwambia, nafasi yako bado ipo. Akatikisa kichwa kukubaliana nami, kisha akatabasamu. Nililiona paji lake la uso likimemetuka kama mwanga wa jua. Kisha nikamnong'oneza, si kila anayetamani kukushika mkono ana mapenzi na wewe. Akatikisa kichwa kuyakubali ni yasemayo. Si amempata tena, yakamvaa yakamwingia hadi moyoni mwake, yakamwangusha akagaragara, yakamjaza vumbi, tope na kinyaa, akawa hatamaniki. Niliyakumbuka yaliyompata, yanayompata na yanayopangwa kumpata. Hajijui wala hajielewi. Nilifahamu nikimwacha nyuma ya mgongo wangu yatazidi kumdandama na kumpiga kabari. Nilijua pia walikusudia kulipa kisasi kwa roho yake. Kumwachia ni dhambi, dhambi isiyotubika, kwani roho inalipika? Hailipiki. Utalipa kisasi gani hadi ilipike? Nilimtazama tena usoni pake, nikampa mkono wangu, kisha nikamkumbatia, nikamwambia, twende huku. Yeye na Fadia wote wakanifuata. Tulitafuta nyumba iliyo karibu na makazi yao. Nilijua walichokipanga, mipango ya maangamizi, mipango ya kummaliza Faudhi. Wameanza kwa hali yake, wala hawakujali. Sasa wanaenda kwenye mali. Hii ndiyo nia yao, nia walioivungavunga vifuani mwao, ila Mungu haachi mja wake. Tukeipata nyumba pale nilipofikiria. Kaeni hapa hadi nitakapowaambia. Kuleni na kunyweni, msiwe na wasiwasi. Wakanitazama kama hawaamini, labda walidhani kufadhiliwa kubaya, huyu atatuangamiza na kutupoteza kabisa. Sura iliyojaa wasiwasi na moyo wa wahaka. Ila mimi Ben sikuwaza wanayoyawaza wao.
Kwanza utu wangu umeshindwa pamoja na ubinadamu uliojazwa kwa nguvu na kani kubwa moyoni mwangu. Hili hawakuliamini kwa sababu uaminifu kwao umeshavunjwa kitambo. Amana ni jambo gumu kubebeka, lakini ujinga wangu ulinifanya nibebe amana ya kuwalinda kwenye mipaka yangu. Ben, unajua mie mwari nitabakiaje hapa? Mamangu mjane wa Mungu sintammaliza kabisa. Tokea hapo roho yake ipo juu. Fadia alionyesha majuto ya wazi kwa kuondoka nyumbani kwao. Aliondoka bila Bifarashu kujua yuko wapi. Hilo neno namjua shangazi alivyo, si mtu anayetaka upumbavu. Mdomo wake hutema cheche. Yeye na muhali picha haziendi. Fadia alimtazama Faudhi usoni kisha akasema, Habibi, usiwe na shaka, tu pamoja. Kisha akamsogelea karibu, akapeleka shavu kwenye paji lake la uso. Wakatulia kwa dakika. Macho yao yakaangaliana. Machozi yakatiririka yakarowesha nguo zake. Asante kwa kunifariji, alisema Faudhi. Mie ndiyo faraja yako. Hakika ni wewe. Nenda, tutaonana. Si muda tutakuwa wote, inshallah. Mikono yao ikaganduka, macho yao yalisindikizana. Mimi sikuwa na la kusema. Hata kama ni wewe, utasema nini? Utafanya nini? Halipo. Kila mtu na chaguo lake. Sitaki kumimina sumu kwenye nyoyo zao. Siwezi waua, niliwaacha wauane kwa mahaba. Walipomaliza nikamchukua hadi darajani. Nilijikubalisha kuwa mtumwa wao. Nikamteremsha darajani jumba la treni. Tumeshafika, nilimwambia Fadia aliyekuwa amechoka na kuchukuliwa na lepe la usingizi. Alijinyanyua kisha akanambia, asante kwa moyo wako, hivyo ndivyo Mungu alivyotaka. Alinitazama kisha akatabasamu akanitupia neno, Ben, huachi tu? Ah, acha tu. Kafungua mlango, nyuso zao zikakutana, moja ikiwa imevishwa na wasiwasi uliojaa moyoni, nyingine ikinawirishwa na mapenzi ya kutwa nzima. Bifarashu na Fadia, unacheka nini? Umekipata ulichokitaka? Watoto wa leo hamwambiliki wala msemezeki. Fadia alijifanya kama hayakumhusu haya. Alimpita Bifarashu kama vile hakuna alichomwambia zaidi ya shikamoo. Shikamoo ya nini, mpumbavu mmoja? Njoo hapa unieleze unatoka wapi? Unarudi kupuyanga wapi? Sema we jeuri. Fadia alimfanya mwehu tu. Hakumjibu japo kwamba haya yalimuuma. Yakamperekecha roho na ulimi ulikuwa na neno likining'inia. Alihofu kumaliza, maana neno linaua na likamtia mtu kaburini. Neno la poromosha ghorofa ikaanguka chini. Aliloliwaza ni heshima, japo kwamba alishaivunja, ila si ya Bifarashu. Heshima kaivunja yake mwenyewe, kwani kuna ubaya gani? Hajaivunja ya mtu mwingine. Wewe jeuri, kiburi hichi amekupa nani? Niambie. Bifarashu alipiga hatua moja mbele, akamkamata masikio Fadia, akamramba mkono mmoja. Chozi la Fadia likamwaika chini likatawanyika, ila hili lilimnusuru. Nusura ya ubongo na moyo wake. Chozi lilipunguza huzuni na kuongeza faraja. Mama, nikujibu nini? Mi naomba unisamehe. Mama, nishakuwa mtu mzima. Pumzi zikampanda. Kisha kwa hamaki akamwangushia maneno mazito yapatayo tani nzima. Maneno yalimzidi Fadia. Aha, kwa sababu we ni mtu mzima, si mgonjwa, unadiriki kunivua nguo? Unazichana nguo za heshima yangu? Au kwa sababu si mama yako? Kwa sababu sikukuzaa? Ukumbuke nimewekeza nguvu zangu kwako. Bifarashu aliishia kulia.
Hadi alijilimbikizia deni la maswali kichwani mwake. Hivi huyu si mama yangu? Mama yangu ni nani? Baba yangu huyu anaitwa Abdalla yupo wapi? Na ni mtu wa wapi? Mtu mmoja tu ndiye aliyejua siri hii, Bifarashu, mtu aliyewekwa dhamana ya kulidhamini jambo hili. Naye alitamani kuliweka hadharani. Alijua hakika kifua cha Fadia kimeshatanuka, anaweza kulikabili hili. Bifarashu akamtazama Fadia, Fadia naye akamuona. Kisha akasema, mama, umeniambia mie wewe si mwanao, unamaanisha umeniachia radhi? Huruma ikamrejea Bifarashu kifuani mwake. Akamjibu, Mungu pia akuridhie kama nilivyokuridhia. Ila hili halikutosha kumridhisha moyo wake. Hakuona njia yoyote zaidi ya Faudhi, akakimbia akaelekea huko. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Hata jicho liliweza kuchungulia moyoni mwake, likaiona hofu ilivyotandawaa kwenye kifua kile chembamba, kifua cha mtu aliyedhofu hali yake. Kutwa aliinamisha na kusononesha nafsi yake. Nina mkosi gani mimi? Halishi hili huzuka hili, au sababu ni huyu Farida? Faudhi alilalamikia nafsi yake, lawama za ulimi, lawama za kufutukwa na nafsi, nafsi iliyokirihishwa na mambo. Kama sikufundishwa kwenye dini kwamba kudhulumu nafsi ni haramu, basi kale angelikwisha itoa nafsi hiyo. Ya nini maisha kwake? Hitajio la maisha lilishapukuchuliwa kitambo. Iliyobaki ni adha zilizoendana na karaha kiasi cha fujo la maisha kuihodhi hali yake. Aliwaza. Amali alizotenda zilimwambia, ewe Faudhi, bado unahitaji toba, rudi upate tumai. Haya ni mawazo yanayokinzana na matamanio ya nafsi. Si haba, majuto yalimweka pembeni angalau kutambua bado Muumba yupo, hafi na atadumu dawama. Ni nani kama si yeye? Yeye ndiye awezaye, ajuaye na atengezaye. Ni nani adirikie kumkanuka akapata ushindi? Ushindi wa kishindo. Huoni? Husikii? Ni nani kama si yeye? Yeye ndiye awezaye, ajuaye na atengezaye. Ni nani adirikie kumkanuka akapata ushindi? Ushindi wa kishindo. Huoni? Husikii? Huambiwi kuhusu kishindo chake? Haya yapo na yanajulikana na kila mtu, hata wavipenuni, kwamba Mungu hataniwi. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu inayofuata ya Shetani wa Kibuki. Ulikuwa nami msimulizi wako Fatia Abedi.